Naye mdau wa michezo lakini pia ni mchezaji wa timu ya taifa kwenye upande wa soka, timu zote za vijana, senior, lakini pia amepata kutumikia vilabu vingi sana kwenye ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nikiwa na maana klabu ya Simba, Yanga, Azam na timu kibao za kisiwani Zanzibar. Amri Kiemba, usiku wa ngumi umetamatika. Fadhili Majiha anamkalisha Bongani Mahlangu, lakini pia tumeshuhudia Ibra Class akimkalisha ndugu yake Jackie Chan na Jet Li hapa hapa PTA Sabasaba. Kwako ni usiku wa namna gani kwenye mchezo wa masumbwi Tanzania? Karibu sana.
Nadhani ni mwendelezo wa masumbwi kwenye mapinduzi, ni mapinduzi ya masumbwi nchini. Unaona sasa hivi ni aghalabu sana kusikia mtu kaenda kuangalia ngumi kapigwa, sijui kaenda kuangalia ngumi kaporwa, sijui kakabwa. Hamna, sasa hizi unaangalia ngumi unakwenda nyumbani. Lakini pia leo nimefurahishwa na namna ambavyo wageni wamekuja kutu challenge. Tumekuwa na ngumi nzuri sana kuanzia raundi ya kwanza mpaka raundi zinamalizika. Kwa kwangu mimi kiu yangu imekatwa, yani nimeacha usingizi, lakini nilichokuja kukipata kimetosha kabisa na nimeridhishwa na waandaaji na aina ya mabondia ambao walichagua kuja kupambana na mabondia wa kwetu.
Nataka uniambie kwa mustakabali chanya wa mchezo wenyewe. Tunaambiwa mchezo wa ndondi ndio mchezo nambari 2 kwa mahaba ya Watanzania wengi. Ukiacha mchezo wa soka ambao naye kuna Simba na Yanga, basi mchezo wa ngumi unapendwa sana na mingine inafuata. Unaona mchezo wa ngumi unakwenda unashamiri ama kuna sehemu umekwama, ama unaonaje wewe kwa taswira ya jumla?
Ukilinganisha na namna ambavyo ulikuwa miaka miwili mitatu nyuma, unaona kuna mwanga, kuna sehemu mchezo wa ngumi unaelekea, japo bado jitihada zinahitajika kwa sababu pia watu bado hawajapata ile hali halisi kwamba sasa hivi kwenye mapinduzi ya ngumi kuna nini. Kuna wale ambao wako na wale mawazo ya zamani, siwezi kutoka usiku kwenda kwenye ngumi, unaweza ukarudi umepoteza hiki umepoteza hiki, lakini nadhani kwa miaka miwili mitatu ambayo tuko nayo, ngumi imekuwa sehemu ya mchezo wa kistaarabu ambao unaweza ukafanya ni mtoko wako wa usiku na familia ukaja ukatazama, lakini pia mabondia namna ambavyo wamekuwa wakipigana, wametoka kwenye ule ubondia wa mtaani. Unaona kama pambano la Ibra linamalizika, lakini bado watu wana hamu waendelee kulitazama. Kwa mimi naona ngumi zinasogea kulinganisha na ngumi zenyewe. Kwa mara nyingi sisi wa Tanzania tumekuwa mifano yetu, hatuangalii sisi wenyewe tulikuwa wapi tunaenda wapi, tunaangaliaga huko juu ambako watu wapo. Tunashindwa kuelewa kwamba wamewekeza kwa miaka mingi mpaka hapo walipofika, sisi bado tunajitafuta. Kwa kujipima sisi kwa sisi, naona mimi ngumi ukiacha kipindi ambacho kina Matumla walikuwa wanapigana, nadhani kwa sasa hivi tena tunarudi kwenye zile zama.
Leo siku leo mapambano ni mengi, karibu 9 mapambano yamepigwa hapa. Kwako ni pambano gani ambalo limebaki haraka zaidi? Hata ukiamka asubuhi unaweza kuwa mtu wa kwanza kumhadisia mtu usiku wa leo.
Mapambano yote yalikuwa mazuri, lakini mimi naweza ambalo kidogo kama mwanadamu nimehisi litakuwa limenigusa sana ni pambano ambalo alikuwa anapigana yule binti wa kutoka India yule.
Alipigana na Sumai Muki.
Nadhani kwangu mimi kwa fair basi sare ilikuwa inamtosha, lakini sio kushindwa kabisa.
Maana ukiangalia kwa macho mawili kama kulikuwa kuna sare pale.
Yani kama alikuwa anataka kushinda, lakini kama kwa majaji haiwezekani, basi ilibidi apate sare.
Hiyo sare. Kuna mambo yanazungumzwa kwamba mchezo wenyewe wa boxing Tanzania una shamiri, lakini maboksa wenyewe bado hali zao za kiuchumi sio sawa sawa.
Yeah.
Kwako rai na maneno yako kwa washikadau, serikali, promoters na wadau wengine wote mchezo wa ngumi, ili tupate angalau mlinganisho, bondia akishuka kwenye jukwaa basi hata mfukoni kwa angalau mwadau wa Ramadhani.
Ambacho mimi naweza kusema, unajua kila kitu kinaanza na safari. Hata leo hii unaonekana wachezaji wa mpira wa miguu wanapata hela, lakini hazikuwa hizo hela ambazo zipo. Kwa hiyo kila kitu kwanza, wale wanaokifanya wanapaswa kukifanya kwa ubora, ili wanaotaka kuwekeza nao wahisi kuna mrejesho utapatikana. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ghafla tu watapata hela na kuwa matajiri, lakini hawa wanaopigana sasa hivi nawaona kama wapigania uhuru ambao watatengeneza msingi na wanaokuja baadaye nchi itakuwa huru na watakula matunda. Yeah.
Mimi ambaye simfahamu Hassan Mwakinyo ni bondia namna gani?
Ambaye wamfahamu utakuwa kama mimi, hatumfahamu wote.
Acha basi. Asante sana. Shukrani.